Tulivyo sasa, lakini hatujui thamani uliotupa. Umetuheshimisha, umetutawaza, umetuheshimisha juu ya kila falme na juu ya kila usultani na juu ya kila enzi, juu ya kila mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Lakini hatujaona hayo. Ninaomba Bwana, fungua macho yetu sasa, zile baraka za rohoni zidhihirike, tuanze kuona kwa macho, tuanze kuona kwa macho, tuanze kuona kwa macho, tuanze kuona kwa macho, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Rapu hata ila makamandu na makapa ili ya mashoto roma kama mama imeandikwa rakapa ya mashoto. Atukuzwe Mungu Baba. Rakapa ya mashaba, atendee mambo ya ajabu mno, mambo ya ajabu mno. Wewe ni Mungu unayetenda mambo ya ajabu mno, ni Mungu unayetenda mambo ya ajabu mno, mambo ya ajabu mno. Mungu wewe ukitenda unatenda ya ajabu mno. Ukitenda hata mtu anajua umetenda. Ukitenda hata mtu hawezi kuuliza mara mbili wala mara tatu kwamba nini kilichotokea, atajua ni Bwana. Kama ambavyo wale mitume wawili Petro na Yohana walipokuwa wanakwea kwenda saa ya kusali hekaluni, walimkuta kiwete katika mlango uitwao Mzuri akiomba sadaka, lakini ndipo walipomwombea akasimama akatembea. Ndipo watu walipoona jambo hilo wakamtukuza Mungu, wakamtukuza Mungu kwa sababu walijua hakuna mwanadamu anaweza kufanya hivi, hakuna mtu anayekula ugali na maharage anaweza kufanya kitu hiki. Wakagundua kwamba ni Mungu ndiye aliyefanya, ni mfalme ndiye aliyefanya. Unafanya mambo ya ajabu mno, fanya mambo ya ajabu kwetu Bwana. Na mbaya zaidi, unafanya mambo ya ajabu sio kwa sababu tumeomba, sio kwa sababu tumenena, sio kwa sababu tumefunga, sio kwa sababu tunajua sana, tuna maarifa sana. Hapana, huwa unatenda mambo ya ajabu kwa sababu ya saa yako, kwa sababu ya majira yako, kwa sababu ya wakati uliokusudia, kwa sababu ya wakati mtimilifu, kwa sababu ya muda uliokusudia. Baba, ninaomba uinuke sasa, utende mambo ya ajabu mno, utende mambo ya ajabu mno kwenye familia ya mama huyu, kwenye familia zetu, utende mambo ya ajabu mno kwenye kanisa letu, ukatende mambo ya ajabu mno kwenye ulimwengu wa sasa uliojaa vurugu, utende mambo ya ajabu mno katika jina la Yesu. Wafalme wayaone na wasikie, masikio yakisikia yawashe, macho yakiona yatoe machozi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, fanya mambo ya ajabu mno, maana wewe ni Mungu unayefanya mambo ya ajabu mno kuliko tunayoyaomba au tunayoyawaza. Tunachowaza ni kidogo. Tazama Bwana, ninaomba rehema na msamaha, kwa sababu tumekuwaza kwa ufinyu sana, tumekuwazia kwa udogo sana, tumekuwazia kwa namna ambavyo ukiangalia na utukufu wako ukiangalia huoni kama tumefanya jambo, lakini kuna pale zaidi ambapo hatujawahi kuwaza. Maana umesema kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9 ukasema ya kwamba kuna mambo ambayo jicho halikuyaona wala masikio hayakuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, umewaandalia wale wanaokupenda. Baba, ninaomba katika nyakati zetu yale mambo ambayo manabii hawakuyaona, manabii wa zamani hawakuona, mitume hawakuona, wainjilisti hawakuona, watumishi wa Mungu wa zamani hawakuona. Bwana, naomba katika kizazi chetu, katika majira yetu, tenda mambo ya ajabu mno, tenda mambo ya ajabu mno, tenda mambo ambayo hayajawahi kutendeka chini ya jua, chini ya mbingu, katika jina la Yesu. Umesema ni neno litishalo nikutendalo, ni neno litishalo nikutendalo, nitafanya miujiza ya kupita kawaida ambayo haikuwahi kutendeka katika uso wa dunia. Ninakuomba Bwana na kuhitaji Mungu, wewe ndio Mungu wangu, Mungu unayetenda mambo ya ajabu mno, wewe ndio Mungu wangu, ndio nakuabudu, ndio nakutukuza, ndio nakupa sifa, ndio nakuheshimu, ndio nakutumikia wewe peke yako, wala hakuna mwingine aweze kuokoa kwa namna hii, hakuna mwingine aweze kuponya kwa namna hii, hakuna mwingine anaweza kuokoa kwa namna hii. Ulimwokoa Shadrach, Meshach na Abednego na moto wa Nebukadreza. Hakuna Mungu mwingine aweze kuokoa mambo ya ajabu kwa namna hii kama ambavyo ulimwokoa Danieli na wale simba ambao walikuwa wametupwa, wameachwa njaa siku 7, lakini ukawaokoa kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakusihi Bwana kwa rehema na kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ni kwa uweza wako, ni kwa nguvu zako, ni kwa ukuu wako Bwana, tenda kwa namna ya unyeti, tenda kwa namna ya unyeti, tenda kwa namna ya ajabu, tenda kwa namna ambayo haijawahi kusikika mahala popote.
Katika dunia yoyote, katika daftari lolote, haikuwahi kuandikwa kwamba Mungu umetenda kwa namna hiyo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, tenda kwa namna ya unyeti, tenda kwa namna ya ajabu, tenda kwa namna ambayo mtu akiona anajua Bwana ametenda, tenda kwa namna ambapo hata shetani hawezi kuiga, tenda kwa namna ambapo hata shetani hawezi kuifuata hiyo njia, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakusihi Bwana kwa rehema na neema yako katika jina la Yesu Kristo, maana iko nguvu inayokaa ndani yetu. Ile nguvu ndiyo nguvu yako, ile nguvu ndiyo ilikuwa nguvu ya uumbaji, ile nguvu ndio ilikuwa nguvu iliyoumba mbingu na nchi, ndio iliumba kila kinachoonekana kwa macho ya nyama na kisichoonekana kwa macho ya nyama, katika jina la Yesu Kristo. Ile nguvu iliyo ndani yetu ikuze, idhihirishe, ipandishe, inue katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ifanye ile nguvu ikue, iongezeke kwa damu ya mwanakondoo. Ranu tata ruruno sheteria, ifanye ile nguvu ikue ndani yetu, ifanye ile nguvu ikue ndani yetu, kama ambavyo rapo shatata, kama ambavyo Danieli alipomtafasiria ndoto Nebukadreza, akaona kwenye ile sanamu ya dhahabu ambayo ilikuwa imesimamishwa mbele ya Nebukadreza, jiwe ambalo halikuchongwa kwa kazi ya mikono ya mwanadamu likatoka mlimani likaipiga ile sanamu miguuni, na likaisagasaga ikawa kama makapi ya mtu apepetaye katika shinikizo. Na ndipo lile jiwe likakua, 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 likaijaza dunia yote, likaijaza dunia yote. Imeandikwa kwamba utukufu wa Mungu utaijaza dunia yote, utukufu wa Mungu utaijaza dunia yote. Majira yameshawadia Bwana ya utukufu wako kujaa katika dunia yote. Utukufu wako ujae katika nchi ya Tanzania, utukufu wako ujae katika nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania ikajae utukufu wako, ikajae utukufu wako. Vyombo vya habari vikatangaze ukuu wako na matendo yako ya ajabu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Magazeti yakaandike, taarifa za habari zikasimulie mambo makubwa unayoyafanya, matendo ya ajabu ya kutisha katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wangu unatisha kama nini! Matendo yako ni ajabu, matendo yako hayaelezeki wala hayabebeki. Rapo ratata hetima kapayaba. Ninakusihi Bwana, inuka sasa. Mungu wangu inuka sasa katika jina la Yesu. Inuka ututetee, inuka utupiganie, inuka ujidhihirishe, inuka ujifunue katikati ya wanyonge. Kuna wanyonge ambao wamefanywa kuwa wanyonge hapa duniani. Kuna watu ni wanyonge, lakini unyonge wa kufanywa na watu wengine, wamefanywa na binadamu wenzao, wamefanywa na viumbe wa rohoni wa giza. Katika jina la Yesu, inuka Bwana utetee watu wako katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, ndipo akatokea malaika rimo tarapo shapa, yule malaika akaenda mpaka mto Frati, akawafungua wale malaika watatu waliokuwa wamefungwa mto Frati, ambao waliwekwa tayari kwa ajili ya ile siku, kwa ajili ya ile saa, kwa ajili ya ule mwezi, kwa ajili ya ule mwaka. Rima tora pasheteria makapa, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamefanya wanyonge, wamefungwa njia panda, wamefungwa katika maisha yao, hawaendi kabisa, kila wanalolifanya halifanikiwi, uchumi wao umedolola, uchumi wao hauinuki, wanajibidisha katika kazi lakini hakuna kinachofanyika, ni kana kwamba hakuna kinachotokea, ni kana kwamba wamekuwa yatima, ni kana kwamba hawana msaidizi, ni kana kwamba hawana akiba, wamekuwa kama kondoo waliopotea, wamekuwa kama kondoo waliopotea, wametawanyika mlimani, wamekwenda mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Bwana, ni saa sasa wapumzike. Kazi ya mikono yako uliowaokoa kwa damu yako ya thamani, ni saa yao wapumzike. Wale ambao umewafia msalabani, ni saa yao wapumzike, wavishe utukufu wako, maana umesema katika maombi yako Yesu Kristo, ukasema utukufu ule ulionipa ninawapa hawa, ili kwamba wawe na umoja kama mimi na wewe Baba tulivyo na umoja. Yesu ulikwisha kuyaomba maombi haya, majira yamekwisha kukamilika, majira yamekwisha kusogea, majira yamekwisha kuwa. Dhihirisha neno lako, neno lako likatimie masikioni mwetu, neno lako likatimie mioyoni mwetu, neno lako likatimie katika ulimwengu, ya kwamba uliowapenda upeo umewajia tena, umewavisha uweza tena, umewavisha nguvu tena, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakusihi kwa rehema na huruma zako katika jina la Yesu, ongeza rehema zako Tanzania, ongeza rehema zako Dar es Salaam, ongeza rehema zako Ubungo, ongeza rehema zako kata ya Saranga, ongeza rehema Zako kwenye kijiji hiki, ongeza rehema zako kwa watu wa nyumba hii, ongeza rehema zako Bwana, maana tunahitaji huruma na rehema zako. Turehemu, turehemu, turehemu pale ambapo tumekosea Bwana, tumetenda ya upumbavu, tumetenda yasiyofaa, tumegeukia miungu mingine. Ninaomba Bwana, tenda kwa namna ya unyeti, kwa rehema zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumekusanyika, maana umesema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Tumekusanyika Bwana mbele zako, tumekusanyika Bwana katika utakatifu wako, tumekusanyika Bwana katika enzi yako, tumekusanyika Bwana kwenye madhabahu ambayo umeita kwa jina lako, tumekusanyika mbele ya jina lipitalo majina yote, tumekusanyika mbele ya Mungu wa dunia yote, Mungu wa nchi na dunia, katika jina la Yesu Kristo. Tutetee tena. Kuna ambao hawana miguu, wape miguu. Kuna ambao hawana macho, wape macho. Kuna ambao hawana mapafu, wape mapafu. Kuna ambao mioyo yao imeshaharibiwa, wape mioyo katika jina la Yesu Kristo. Kuna ambao wameharibiwa, watengeneze upya. Kuna waliochafuliwa, ninaomba Mungu wasafishe, maana imeandikwa. Haya ni maneno ambayo yalivuviwa Mtume Paulo, akasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase ninyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu ihifadhiwe bila hatia hata siku ya kuja kwake Yesu Kristo. Mungu wa amani, inuka uwatakase watu wako, takasa roho zetu, takasa nafsi zetu, miili yetu ihifadhiwe, miili yetu ihifadhiwe, miili yetu ihifadhiwe, ihifadhiwe bila hatia katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Erapo rate kapa eroboshi tena makapa. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Ninakaribia kwa damu ya mwanakondoo kwenye kiti cha rehema, nipate neema. Nisaidie wakati wa mahitaji, inisaidie wakati wa mapito, inisaidie wakati wa vita, inisaidie wakati wa kuachwa, inisaidie wakati wa jua kali, inisaidie wakati sina nguvu, inisaidie wakati sina mtetezi, inisaidie wakati sina wa kunitetea. Neema yako nahitaji, lakini siwezi kuipata bila kukaribia kiti chako cha rehema. Ninaomba rehema ambazo zilikuwa na Musa, akafanya mambo ya ajabu kwa sababu ya rehema ambazo ulimpa katika jina la Yesu Kristo, kama ambavyo akapashuto ila masheteri ya mama mama, kama vile Sulemani alipojenga hekalu, akajenga hekalu, akajenga hekalu, hekalu la Mungu aliye hai, hekalu la Mungu aliyetawala, na ndipo alipoingiza sanduku la agano. Raposhata, akaingiza sanduku la agano kapota mashete ya makapa, lililokuwa na kiti cha rehema juu yake, na maserafi na makerubi wamekifunika kiti cha rehema. Ramotabashete na mule ndani mlikuwa mna mbao, zile mbao za amri 10 na za Mungu, na ile ushuhuda, na ule mkate, na ile mana, na ile fimbo ya Haruni iliyochipua maua, katika jina la Yesu Kristo. Lilipoingizwa sanduku, utukufu wa Mungu kaijia ile nyumba, utukufu wa Mungu kaijia ile nyumba. Hata makuhani hawakuweza kufanya kazi zao za kikuhani tena kwa sababu ya utukufu wa Bwana ulioshuka, baada ya kwamba Mungu wa dunia yote, baada ya kuwa sanduku la agano la Mungu wa dunia yote ambalo limeingia ndani ya hekalu. Ninaomba Bwana, miili yetu ni hekalu, zile sanduku la agano lenye mbao mbili za amri takatifu za Bwana, lenye mkate na ile mana ya mbinguni na ile fimbo ya kikuhani, katika jina la Yesu Kristo. Eraboshatata, na kile kiti cha rehema, eraboshatata ili ya mashotora makapa. Ninakusihi Mungu wangu, ninakusihi Jehova, ninakusihi Yawe, katika jina la Yesu Kristo. Ramotarakapa ili ya mashotoraba. Ukisimama wewe adui zetu wanatawanyika, ukisimama wewe wafalme wanatawanyika, ukisimama wewe wakuu wanatawanyika. Hawatasaziwa nguvu, hawatabakiwa na nguvu, haujawahi kuonekana na mtu mwanadamu akabaki, kama ambavyo limtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo alipokuwa na nguvu zilimuishia, kama ambavyo ulimtokea Danieli, ulimtokea Danieli nguvu zake zikamwisha, akaanguka chini akawa kama mtu aliyekufa. Na ndipo ulipoenda kumgusa ukamwambia ajitie nguvu, na akasimama kwenye magoti yako katika jina la Yesu Kristo. Na kutaka Mungu, maana imeandikwa mtakeni Mungu na nguvu zake. Na kutaka Mungu wa namna hiyo, na kutaka Mungu wa namna hiyo, na kutaka Mungu wa namna hiyo. Simtaki Mungu nusunusu, namtaka Mungu aweze kuokoa kwa namna ya kutisha, namtaka Mungu aweze kubomoa na kuvunja misingi ya uovu katika jina la Yesu. Namtaka Mungu Kutakasa roho na kuzihifadhi hai miili yetu. Namtaka Mungu wa namna hiyo katika kizazi changu, ili nimtumikie, ili nitembee na yeye, ili nikwende na yeye kule ambako umekusudia. E Bwana, kanisa la leo halihitaji porojo kama ambavyo kuna porojo zinaendelea. Kanisa la leo linahitaji nguvu zako, linahitaji mfalme wa ufalme, linahitaji uso mkali, linahitaji uso mkali, linahitaji uso mkali, linahitaji mwenye kuongoza kwa fimbo ya chuma. Rabosha tata hili ya mashoto kopoya makapa, katika jina la Yesu Kristo tuko hapa Bwana. Rabosha tata hili ya mashoto na baba, kuyashuhudia matendo yako makubwa. Tuko hapa Bwana kushuhudia maajabu yako. Tuko hapa Bwana kushuhudia ukuu wako. Tuko hapa Bwana kushuhudia mishakapa erabosha tata. Sisi ni mashuhuda katika jina la Yesu Kristo, si mashuhuda wa kuangalia mateso, lakini mashuhuda wa kuangalia kazi ya msalaba. Repo rataheke papa, kama vile Petro alivyoshuhudia kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu Kristo pale Golgotha, kama vile Paulo alivyoshuhudia kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu hata kabla Petro, kabla Paulo hajaokoka na kuhitaji Mungu wa namna hiyo, kama vile ambavyo Yakobo alishuhudia kazi ya msalaba, Yohana alishuhudia kazi ya msalaba, Andrea alishuhudia kazi ya msalaba, Mathayo alishuhudia kazi ya msalaba. Repo shatatata, wanafunzi 12 ambao uliwaita mitume walishuhudia kazi ya msalaba kwa kuyaona matendo makuu ya Bwana, kwa kuiona ishara, wakatembea na Mungu wa ishara, wakatembea na Mungu wa ishara. Leo kanisa la leo lifike ishara, litembee na Mungu wa ishara katika jina la Yesu Kristo, litembee na Mungu wa ishara. Repo shatata, hatuhitaji Mungu wa kuzungumza tu, lakini hawezi kujibu, hawezi kuzungumza, hawezi kutenda baada ya kuzungumza. Tunamhitaji Mungu wa ishara, tunamhitaji Mungu wa ishara. Tutembee naye katika kanisa, kanisa litembee na Mungu wa ishara. Rapo shatata, maana imeandikwa kwa mikono ya Petro, kwa mikono ya Paulo ikatendeka miujiza ya kupita kawaida. Kivuli cha Petro kiliponya katika jina la Yesu Kristo. Uko wapi Mungu uliyetumia vivuli vya wanadamu kuponya katika jina la Yesu Kristo? Ulikuwa wapi Mungu uliyefanya ishara kwa mikono ya wanadamu na watu wakaponywa? Rakapashetelea. Uko wapi Yesu uliyetembea juu ya maji? Uko wapi Yesu ambaye ulimwambia Petro atembee juu ya maji katika jina la Yesu? Uko wapi Yesu uliyetuliza dhoruba wakati mnavuka kwenda ng'ambo pamoja na wanafunzi wako? Uko wapi Yesu? Uko wapi Yesu? Uko wapi Yesu wa namna hiyo? Tunakuhitaji kwenye kizazi hiki, tunakuhitaji kwenye kanisa la leo, maana umesema nyumba hii ya mwisho utukufu wako utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Rekapora tahetede rabosha tatata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu dhihirika sasa Bwana. Utukufu wako uonekane, dunia ikajae utukufu wako, dunia ikajae utukufu wako, neno lako likajae, mafundisho yako yakajae, kama vile nyakati za kwanza za kanisa la mitume walipoanza kufundisha habari za kufufuka kwake Yesu Kristo, ikawa tishio kwa makuhani, ikawa tishio kwa Mafarisayo, na ndipo walipowakamata mitume wakawaambia, je, hatukuwakataza kabisa msinene habari za mtu huyu? Je, mnataka kuileta damu ya mtu huyu juu yetu? Baba, ninaomba saa irudi tena, majira yarudi tena, nyakati zirudi tena. Huu ndio wakati uliosubiriwa, huu ndio wakati ulionenwa na manabii, huu ndio wakati uliotabiriwa. Nabii zimetimia mbalimbali, nabii zimetimia mbalimbali, nabii zimetimia mbalimbali. Nyingine ulisema wewe, ulitoa ishara, wanafunzi walikuuliza, walikuuliza ni nini dalili ya siku za mwisho? Ukawaambia hii ndiyo dalili ya siku za mwisho, mtakapoona matetemeko ya nchi, mtakapoona vita, nchi na nchi inapigana vita, mtakapoona ufalme umeinuka juu ya ufalme mwenzake, repo shatarahapa, basi jueni yu karibu mlangoni. Mtakapoona tini imechanua, basi njoo yuko mlangoni. Unabii umetimia Bwana, mbona yote haya yameshatokea? Mbona yote yameshafanyika? Ninaomba Bwana, maana kuna tsunami ilishawahi kutokea katika jina la Yesu, kafunikwa watu mtaa mzima. Rabo shatata kapa, tauni zimetokea za kukata na shuka kena kapashe tena makapa, mpaka korona imetokea ikaua wazungu, ikaua Waafrika, ikaua watu wote. Rapo shatakapa, Bwana uko wapi? Rabo shatakapa, uko wapi Mungu wa namna hii, unayeponya kwa namna hii? Mimi siwahi kumuona bado, nataka nimuone kwa macho. Nimemsikia kwenye vitabu Mtakatifu tu, na nimuone kwa macho yangu nikishuhudia kazi zake, nikishuhudia anatendea kazi. Ni saa Bwana ulimwengu unahitaji kushuhudia, maana kuna watu hawaamini mpaka waone. Wako kina Tomaso ambao hadi waone ndio wanaamini, hawasikilizi neno ulilolisema. Ana heri aonaye, ana heri aaminie bila kuona. Baba, ninaomba waone sasa, waone kazi ya msalaba, waone ishara na miujiza, waone maajabu ya kupita kawaida katika jina la Yesu Kristo. Inuka utende yale ambayo hayajawahi kutendeka. Inuka ufakapa, tembea na watumishi wako, inua watumishi wako manabii, watumishi wako mitume, watumishi wako wainjilisti, watumishi wako walimu na wachungaji uliowapaka mafuta kwa ajili ya saa ya mwisho, kwa ajili ya nyakati za mwisho. Wainue tena Bwana, watoe katikati ya matope, watoe katikati ya aibu, watoe katikati ya aibu, maana kuna baadhi wamejiingiza kwa siri. Raposhataha erabasheteyamakapa. Wako walimu wa uongo wamejiingiza kwa siri, wako mitume wa uongo wamejiingiza kwa siri, wako manabii wa uongo wamejiingiza kwa siri, wakisema kwamba raboshakapa, wao nao wametumwa, lakini wakizikana nguvu zako, lakini wakikuacha na kutumaini vitu vyao, wametumaini vitu vyao, wameiacha damu yako ya thamani, wameenda kutumainia maji, wameacha damu yako ya thamani, wameenda kutumainia sabuni, wameenda kuacha damu yako ya thamani, wametumainia vitu vya dunia hii. Ninaomba Bwana, inuka, wainue watumishi wako wanabii, wainue watumishi wako mitume, wainue watumishi wako wachungaji, wainjilisti na walimu kwa ajili ya nyakati hizi, kwa ajili ya saa hii, maana ni jioni, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Ninayavua matendo ya giza katika jina la Yesu Kristo. Ni saa ya kumvaa Kristo, ni saa ya kumvaa Yesu, ni kumvaa Yesu na nguvu zake na hakima yake na akili yake. Tufike uweza leo, tufike nguvu leo, tufike maarifa leo, tufike utayari leo, tuvalishe utayari leo, utayari wa kunena pale tunapotakiwa kunena, utayari wa kukataa pale tunapotakiwa kukataa, utayari wa kusema pale tunapotakiwa kusema, utayari wa kuinuka tunapotakiwa kuinuka. Tuvalishe utayari, tuvalishe utayari, tuvalishe utayari, tuvalishe utayari katika jina la Yesu Kristo. Kwa rehema zako, kwa huruma zako, kwa neema yako tu Bwana tunashinda katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rikapashetelia makapa erabashetelia makapa eria mashetelia makapa eria mashetara mama mama erakapa ya baba eria mashetelia makapa ya baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rikapora mashetelia makapa. Ninaomba Bwana wasaidie watoto wetu katika jina la Yesu, wasaidie wazazi wetu, wasaidie kaka zetu, wasaidie dada zetu waliotekwa na ibilisi wakapelekwa njia isiyofaa. Wasaidie baba zetu, wasaidie mama zetu, wasaidie Bwana wa ulimwengu, wasaidie watu wako Bwana, wasaidie watu wako Bwana, wasaidie watu wako Bwana. Hawaioni njia, wamepotezwa njia, wamepotezwa njia. Njia yao imeelekea mautini. Raposha tataha, wamefata mawazo yao, wamefata tamaa zao, wamefata tamaa za mwili. Naomba warehemu Bwana waliofuata tamaa za mwili, wakawakiana tamaa, wakaacha matumizi ya asili. Raboshakapa peria masheteria makapa, wakafanya matumizi yasiyo ya asili. Naomba rehema Bwana, naomba rehema Bwana, naomba rehema Bwana, naomba rehema Bwana kwa ajili ya nchi, naomba rehema kwa ajili ya nchi, naomba rehema kwa ajili ya nchi, naomba rehema kwa ajili ya nchi. Nchi imetiwa unajisi, nchi imechafuliwa, nchi imetiwa unajisi. Naomba rehema kwa ajili ya nchi, naomba rehema kwa ajili ya nchi. Umesema Bwana kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 na ule mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, umesema Bwana utasikia kutoka mbinguni makao yako ya milele. Sikia watu wako, tumejinyenyekesha mbele zako. Usiangalie uchache wetu, usiangalie wingi wetu, usiangalie, lakini Bwana angalia maombi yetu, angalia dua hii inayoombwa kutokea nyumba hii katika jina la Yesu. Angalia rehema, angalia rehema, maana wewe unataka rehema. Rabo shakapa yakapa eria mashataraba, pita ukiponya, pita ukitakasa, pita ukifungua, pita ukitenga, pita ukitakasa, pita ukifungua. Rakapasheteria baba, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Rekapasheteria baba, eria mashataraba baba, erabashataraba.
Ramasheteria mama mama, erakapasheteria mama mama, erababasheteria mama mama, erababasheteria makamando rubu, erakapaya masheteria mama mama, erakapaya masheteria mama mama. Sante Bwana kwa sababu ya neema yako. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Naomba kila mmoja usimame. Naomba kila mmoja usimame. Hebu sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya siku hii ya sita. Siku hii inakumbukwa katika uumbaji wako. Ilikuwa siku ya kumuumba mwanadamu. Ilikuwa siku ya kumuumba mwanadamu. Uliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili akatawale samaki wa baharini, akatawale ndege wa angani, akatawale kila kitu kiendacho katika uso wa nchi, kila kitu kiendacho katika uso wa nchi. Baba, ulimuumba mtu mume na mtu mke, uliwaumba. Mimi ndiye uliniumba ili nitawale, ili nitawale kila kinachoenda katika nchi. Leo nasimama, maana nasimama kwenye unabii wa Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, ya kwamba nimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu ili nitawale, ili nitawale, ili nitawale kwa damu ya Yesu. Nachukua nafasi, mimi ndio niliumbwa, ninatawala vitu vyote vinavyoenda katika uso wa nchi. Ninatawala kila kinachoenda katika uso wa nchi, kinachoonekana na kisichoonekana, isipokuwa wewe, isipokuwa wewe, isipokuwa wewe. Lakini vilivyobaki vyote ninavitawala kwa damu ya Yesu. Natawala hali ya nchi, natawala hali ya uchumi wa dunia, ninatawala hali ya siasa za dunia, ninatawala matamanio ya dini za dunia, ninatawala chochote kinachoenda katika nchi kwa jina la Yesu. Malaika mwenye mamlaka juu ya nchi na vyote vilivyo kwenye nchi, chukua nafasi yako kwa damu ya Yesu. Ikiwa yupo mtu, mwanadamu au mnyama yeyote aliyevaa umbo lakini joka, ni roho ya kuzimu, amekuja katika nchi akaweka mizizi katika nchi, akajikita katika nchi, akajipanda katika nchi, au akapandwa na waliompanda ili aiharibu nchi, ili awaharibu wenye mwili, ili awaharibu wateule, ili awaharibu walioitwa. Ninaapa kwake aliye juu, kama Mungu aishivyo, mtu huyo kwa damu ya Yesu ang'olewe, kwa damu ya Yesu ang'olewe na utawala wake, na ung'oa kwa damu ya Yesu, na wingi wake ninaung'oa kwa damu ya Yesu, kiburi chake na king'oa kwa damu ya Yesu, na akose pa kujishikiza, akose gongo la kutegemea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vile hali kadhalika katika bahari, mtu yeyote, mwanadamu yeyote, mnyama yeyote, kiumbe yeyote aliyejipanda katika bahari ili aharibu wenye mwili, ili aharibu wajumbe wa Bwana, ili aharibu walioumbwa kwa mfano na sura ya Bwana, ninaamuru leo malaika mwenye mamlaka Ya bahari, inuka, chukua nafasi yako kwa damu ya Yesu. Kila utawala wa aliyejenga katika bahari uondolewe, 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 uondolewe kwa damu ya Yesu. Hali kadhalika katika anga, yeyote awe mtu au mnyama au yeyote mwenye sura yeyote aliyekaa angani akajenga himaya yake, nguvu zake, yeyote aliye na nguvu ambazo asili yake ni kwenye jua, yeyote aliye na nguvu ambayo asili yake ni kwenye mwezi, yeyote aliye na nguvu ambaye asili yake ni kwenye nyota, yeyote aliye na nguvu ambaye asili yake ni kwenye uumbaji wote katika anga, na mnyang'anya apoteze malaika mwenye mamlaka juu ya anga na vyote vilivyoumbwa viumbe katika anga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chukua nafasi, chukua nafasi, futa chochote cha mtawala huyo anegaini nguvu, iwe utajiri, iwe wingi wa watu, iwe maneno, iwe utisho, iwe kuwatisha wengine, na asili ya nguvu yake imetoka angani, kwa damu ya Yesu. Na mpiga na kiti chake. Ewe mkuu wa anga, ninakupiga mahala pote, iwe duniani, iwe bara Afrika, iwe Afrika Mashariki, iwe Tanzania, iwe Dar es Salaam, iwe Kinondoni, iwe Ubungo, iwe Ilala, kwa damu ya Yesu, iwe Kigamboni, iwe Ubungo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kung'oa na kutoesha, utoke kama punji, kama punji, utoeke kama moshi wa sigara, kama moshi wa makapu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Heshima nakupa mwanakondoo, nimeitendea ile siku niliyoumbwa kwa damu ya Yesu, na unabii umetimia leo kwangu kwa damu ya Yesu, na haitapungua neno hata moja kati ya yale niliyoyatamka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema mimi ni pumzi, sema mimi ni pumzi kutoka kwenye mapafu ya Mungu, ninaishi kwa ajili yake, ninatenda kwa ajili yake, natumika kwa ajili yake, na hayupo mtu wa kuiondoa pumzi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba ukae. Leo tutakuwa na wakati mchache sana kwa sababu ya kesho. Kesho tuna ibada mahali hapa asubuhi, na kesho ndiyo siku yetu ya mwisho ya haya maombi. Nikuambie jambo moja, haya maombi tunayoyaomba kwa mtu wa mwilini na mtu ambaye umezoea, unajua kuna mazoea, kuna mazoea, na mazoea limekuwa ni tatizo letu sana sana, na limezuia kuona makubwa.